Bwana, mambo vipi mtazamaji wa A Digital, lakini pia wewe ambaye unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. So boy King Kali, mnyama mkali, na hivi ndivyo ambavyo huwa anafanya. Sasa ni official kwamba video ya wimbo wa Diamond Platnumz ya wimbo wa Sasampa ambao amemshirikisha vocalist kutokea pale nchini South Africa, kuna Uncool na kuna Silas Africa na XDapi, umetoka rasmi. So video imekuwa ni kali kinoma, na moja kitu ambacho kimevutia zaidi ni baada ya wasanii mbalimbali kutokea hapa nchini Tanzania kutokea kwenye video hiyo. Video hiyo imeonekana kuwa ya kipekee na ya kitofauti kutokana na mahadhi, namna ambavyo imefanyika, kara pia namna ambavyo imekuwa imeeditiwa, lakini pia ubunifu ambao umetumika ndani, kwa sababu ni aina ya wimbo ambao unazungumzia kuhusu pesa, yani sasampa. Wale wanaume ambao wanatakiwa kutoa pesa, usipeleke maneno, ndio kitu kikubwa ambacho kinazungumziwa humo ndani. So video nzima na mandhari nzima ya video hiyo inaonyesha namna ambavyo wanaume wanatumia pesa na namna gani wanazitoa pesa. Sasa kilichovutia zaidi, Juma Jux ametokea ndani ya video hiyo, lakini pia D-Voice kijana kutokea pale WCB naye ametokea ndani, Mario ametokea humo ndani pia, lakini Young Lunya ametokea pale ndani kwenye video hiyo, S2 Kids pia Zombie producer mkali ametokea kwenye video hiyo. So watu wengi wamekuwa wakitoa maoni positive kutokana na aina ya video ambayo imetokea, lakini aliye direct video hii ni yule yule mnyama director Forex ambaye amehusika kwenye video nyingi sana za msanii Diamond Platnumz. Of course, kwa kadri ambavyo muda unazidi kwenda, tutakupa updates ya numbers, namna ambavyo video itakuwa inakimbia kwenye mtandao wa YouTube, kwa sababu tayari imeendelea kukimbiza na kufanya vizuri zaidi kutokana na ubunifu wake. Tutegemee makubwa kutokea kwenye hii ngoma ambayo haikutarajiwa kama itafanya makubwa, ukizingatia Diamond Platnumz ametoa katika kipindi ambacho washindani wake wakubwa Alikiba na Harmonize pia wameachia nyimbo zao. So boy King Kali, mnyama mkali, hii ni A Digital, endelea kutufuatilia kwa ukubwa kabisa.